Kwa hapa kwenye mkutano ambao mnaona unasomeka kama Pan African Women Summit, Economic Summit, na huu ni mkutano ambao unajumuisha wanawake na wanaume katika kuangalia masuala ya biashara, masuala ya uwekezaji, ya ujasiriamali, masuala ya afya, lakini zaidi ni jinsi gani wanawake wana mchango wao katika uchumi, katika maendeleo. Na mkutano ni mkutano ambao umewaleta wakina mama kutoka barani Afrika, wametoka Nigeria, Kameruni, South Africa na nchi nyingine, na ni kuangalia jinsi gani tukiongelea masuala ya women empowerment ni masuala gani ya msingi. Kwa hiyo hapa wakina mama wataweza wataangalia uzoefu wao jinsi gani, lakini na kuangalia changamoto, lakini tunatokaje hapa.
Mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu sasa hivi unajua nchi yetu tumejiwekea malengo ya kumuinua mwanamke kiuchumi. Kumuinua mwanamke kiuchumi kwa nchi yetu ni muhimu kwa sababu kunaondoa matatizo mengi mengine ya kijamii ambayo yanaendelea sasa hivi. Kwa hivyo tunapokutana hivi na wanawake, na nia yetu ni kwamba wanawake wa Tanzania wapate fursa ya kusikia pia kutoka kwa wanawake wa nchi zingine za Afrika. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni mkutano ambao ni wa kimataifa ambao unaleta wanawake kutoka Afrika na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kabisa mambo ambayo tutayaongea humu ndani yatasaidia sana kuleta nafuu kwa mwanamke kwenye masuala ya kiuchumi. Tatizo kubwa, changamoto kubwa ya wanawake kwenye biashara ni pamoja na ukosefu wa mitaji, jinsi ya kuingia kwenye sekta ya fedha, kujumuishwa kwenye sekta ya fedha, lakini masuala ya teknolojia, matumizi ya teknolojia na masuala ya ujuzi ni mambo ambayo yanajitokeza sana kwenye biashara za wanawake. Lakini vile vile ushirikiano, kushirikiana kwenye biashara, ushirikiano wa biashara ni jambo ambalo tutaliongea hapa na tutaliwekea mikakati jinsi ambavyo wanawake watainuka kwa kushirikiana.
Tuandaa mkutano ili wanawake wa Tanzania na wanawake wa bara la Afrika waweze kukutana, kushirikiana, kushare experience, na sio hiyo tu, bali pamoja na kuangalia jinsi tunaweza tukaongeza panua biashara zetu katika bara la Afrika. Kama mnavyoeleweka, sisi tuko katika bara la Afrika ni kubwa sana, na sasa hivi tuna kiongozi mwanamke. Tungependa sana kutumia nafasi hii kama a stepping stone, yani maana yake kwamba ni sehemu ambayo tutumie nafasi hii ya kwa tulionayo kiongozi mwanamke kuweza kuleta wanawake pamoja, kuweza kufanya mambo makubwa.